Na somo hili tuliweza kuigawa katika sehemu sita kubwa. Sehemu ya kwanza tulijifunza maana ya huduma, maana yake nini. Pointi ya pili tukaweza kuongelea utofauti kati ya huduma na karama. Pointi ya tatu tukaongea utofauti kati ya huduma na utendakazi. Pointi ya nne tukaongea utofauti kati ya huduma na cheo. Na tuko pointi ya tano tunaongea huduma kulingana na Waefeso sura ya 4 mstari wa 10 mpaka 12. Lakini pointi ya mwisho tutamalizia kuongea kuhusu huduma nje ya Waefeso sura ya 4. Na kwa sababu tusirudilie sana, tulipoanza kuhusu kuongea huduma ya Waefeso sura ya 4 mstari wake wa 10, tukasema hapa kuna huduma tano. Na mara mingi wahubiri wengi wanasema hii peke yake ndio huduma iko. Lakini nakwambia kwa Biblia huduma ziko nyingi. Na tulitafsiri tu huduma ni kazi. Kwa hiyo Mungu amepeana watu kazi nyingi kando na hii kazi tano watu wanafikiri. Na tukaita huduma ya kwanza hii ni gumba, mtume anatumika kivyake, anaanza kazi kivyake. Na tukaeleza kazi ya mtume. Lakini tuko sasa kwa mtu wa leo, tunaingia mtu wa pili. Tunataka kumuongelea mtu anaitwa jina yake nabii. Basi tutachukua Biblia yetu takatifu, tutaenda kusoma katika kitabu ya Waefeso sura yake ya 4 mstari wake wa 10 hadi 12. Ephesians chapter 4 10 to 12. Ephesians chapitre 10 et 4 verset 10 à 12. Biblia inasema katika kitabu ya Efeso sura ya 4 mstari wa 10 mpaka 12, Biblia inasema yeye aliyeshuka ndio alipanda. Kibinadamu dunia nzima, mtu peke, sisi wote kuanzia mimi na nyinyi wote, hakuna kati yetu alishuka. Sote tulizaliwa. Baba na mama walikaa chini wakapata Dr. Frank. Baba na mama wakakaa chini wakakupata wewe. Lakini mtu peke yake amewahi kushuka hapa duniani ni mtu anaitwa jina yake Yesu Kristo. Kwa Yesu kuzaliwa haikuhitaji baba na mama wakae chini. Ilihitaji Roho Mtakatifu na Bikira wakae chini kusudi wampate mtu anaitwa jina yake Yesu. Na ndio nikwambia, ukiwa mhubiri mtumishi wa Mungu, hakuna siku Yesu alimuita Mariamu mama yake, alikuwa anamuita mwanamke, kwa sababu yeye alishuka. Na kabla hajashuka hapa duniani, mbinguni alikuwa anaitwa jina yake Mwana. Lakini na jina yake kubwa kupita majina yote, Biblia inasema katika kitabu ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili, Biblia inasema hapo mwanzo alikuwepo neno, neno alikuwepo pamoja na Mungu, na neno alikuwepo Mungu. Na mstari wa 12 Biblia inasema na neno ikavaa mwili. Kwa Yesu ni neno, na neno ni Mungu, na Mungu ni Roho, na Roho ana sifa tatu: ni mtu anaishi asiye na mwili na damu na mifupa. Lakini spirit, roho, esprit inaweza kuvaa mwili kwa shughuli maalum, na roho inapovaa mwili kwa shughuli maalum, kwa English inaitwa body theophanic, kwa Kiingereza inaitwa core theophanic, mwili kwa shughuli maalum. Kwa hiyo roho ilivaa mwili kwa shughuli maalum kwa ajili ya kuokoa mwanadamu hapa duniani, na hiyo mwili ikaitwa jina yake nani? Yesu. Sasa Biblia sasa, yeye aliyeshuka, sote tulizaliwa, lakini Yesu alishuka. Na alipokuja kushuka kwa ajili ya kuokoa, kuna somo ya mbele nitawaambia neno kuokoka si vile makanisa inaitafsiri na kuhubiri. Biblia inaandikwa katika lugha tatu, lakini nakopesha maneno katika lugha ya nne. Lugha ya kwanza Biblia inaandikwa kwa lugha ya Kiyunani, Greek word, more Greek. Lugha ya pili Biblia inaandikwa katika lugha ya Kiebrania, Hebrew word, kwa Kiingereza more Hebrew.
Lakini lugha ya tatu Biblia inaandikwa kwa lugha ya mama ya Yesu, mother tongue ya Jesus, inaitwa lugha ya Kiaramu, Aramaic language, Aramaic language. Sasa neno, lakini inakopesha maneno kidogo kutokana na lugha ya Kilatini. Sasa neno kuokoka, Yesu alikuja duniani kusudi mwanadamu aokoke. Wagiriki wanaita, Wayunani wanaita kuokoka sozo, Waingereza wanaita savior, Wafaransa wanaita sauver. Nikisema naokoke namaanisha mambo ine kwa wakati mmoja. Nakombolewa na dhambi, nakombolewa na umaskini, nakombolewa na magonjwa ya mwili, na nakombolewa na matatizo ya kukosa mume, kukosa mke au ndoa iliyo na problem. Mungu hakuja kuokoa mtu nusu, alikuja kuokoa mtu mzima. Lakini tunaona makanisa ya kiroho watu wameokoka nusu, wanaacha dhambi lakini wakiwa maskini, wanaacha dhambi wakiteseka, wanaacha dhambi wakiwa na matatizo kadha wa kadha. Na alipomaliza mission ya kuokoa mtu kwa msalaba, Yesu alisema mambo saba, na tuko Pasaka, akasema Baba, yote imekwisha, nimefanya everything kusudi mwanadamu aokoke. Lakini alipopanda sasa mbinguni, Biblia inasema yeye aliyeshuka akapanda. Sisi tunapokufa sote hatupande mbinguni, hapana, tunazikwa. Na nikienda mbali nikijaribu kuwagusa kidogo, tunapokufa hakuna mtu amewahi kufa na kwenda mbinguni. Ni Yesu pekee, mwana wa Mungu, iko kwa mkono wa Mungu. Mbingu ya sasa ya Mungu si yetu, ni mbingu ya Mungu na malaika. Tunasubiri mbingu mpya na dunia mpya, ile mwanadamu ataweza ingia. Ukipata ile mbingu, mfano ya Lazaro alikufa na tajiri akakufa, hiyo ilikuwa mfano, sio vitu real. Ndani ya Bible tuna Lazaro mbili, lakini Lazaro aliishi ni kaka yake ya Martha na Mariamu. Alikufa akazikwa, Yesu akamfufua. Lakini Lazaro aliyekuwa tajiri alipokufa na akaenda na Lazaro ule aliyekuwa maskini alipokufa akaenda mbinguni, hiyo si real. Huyo Lazaro hajawahi kuishi, ilikuwa parable, mfano. Sasa tunarudia kwa somo yetu. Sasa Biblia inasema Yesu alipokufa akapanda mbinguni, alipomaliza mission ya dunia. Lakini alipofika mbinguni, Biblia inasema kusudi aweze kutimiza sasa kila kitu. Kila kitu akaona nini? Kweli watu wameokolewa, lakini wa ile wakati wake, wa kizazi chake na wale waliokufa kabla ya yeye. Lakini kuna watu wengi watakuja nyuma yake na yeye akiwa mbinguni. Sasa akiache hivyo, kwa hivyo atapoteza watu wengi. Ndio akafanya wamoja. Nilikwambia kanisa imfanye mtu kuwa mtume. Kwambia kanisa imfanye mtu kuwa nabii. Kanisa imfanye mtu kuwa mwinjilisti. Kanisa imfanye mtu kuwa mchungaji, na kanisa imfanye mtu kuwa mwalimu. Ni Yesu anafanya. Sasa ukasema huduma ni kazi. Kwa hiyo tunapewa kazi. Na kunakuwa hatari upewe kazi ukose kufanya kazi. Kunakuwa hatari upewe kazi na uifanye vile hitajiki kufanywa, utapata problem na serikali ile iliyokuajiri. Kando ya Mungu ni baba yetu, lakini ni mfalme. Na tunapokuwa watumishi wa Mungu ni wafanya kazi wa serikali fulani. Na ukikosa kufanya kazi ulipewa na serikali, serikali haitakuchapia makofi. Ukifanya kazi bila hitajike kufanya, serikali pia itakushughulikia. Serikali inataka uitumike hiyo kazi uliopewa kwa njia sahihi na kwa njia inayofaa. Sasa wamoja walipewa kazi ya kitume, na nilikwambia hapana kuwa na jina pasipo na kazi. Na nikakwambia mtume ana kazi tatu. Kazi ya kwanza kufungua makanisa. Anafungua kanisa ya kwanza inasimama, anaiacha, anaenda. Anaenda kufungua kanisa ya pili inasimama, anaiacha, inaendelea. Alafu anasikia viongozi, anaenda anafungua kanisa ya tatu inasimama, inaendelea. Tukiona anafungua kanisa ine inasimama, tunaona huyu mtu ndani yake ana utume. Lakini kazi ya pili ya mtume tulisema anaenda kushimika msingi, na msingi anaenda kumtambulisha yule aliyemtuma, na aliyemtuma ni Yesu. Kwa hiyo anaweka msingi watu wamjue Kristo. Kwa anafundisha neno, na kanisa yenyewe inafunguliwa na mtu asiye mtume. Unakuta kwa sasa anaenda kwa kanisa ya mtu fulani, kwa hiyo anajitambulisha yeye pale ya kumtambulisha nani? Kristo. Lakini kama mtume ndio alifungua, unakuta hata jina ya yule mtumishi hawajui, Lakini unajua kuna kanisa moja ya Mungu iko pale kwamba ilifunguliwa na mtu anaitwa nani? Mtume. Kwa sababu tunasema mtume inatokana na lugha ya Kiyunani, wanaita apostolo au apostolo, ni mtu ametumwa kwa niaba ya. Sasa kila asubuhi, kila mchana, kila jioni haongelei kuhusu yeye, anaongelea kuhusu yule aliyemtuma. Na tukasema kazi ya tatu ya mtume, kwa sababu mtume anajua atatoka, apende asipende, ataacha hiyo kanisa. Kwa hiyo ataanza kuandaa, kutengeneza watumishi, kwamba atapoondoka kazi isifanye nini, isiharibike. Sasa Biblia akafanya wengine kuwa manabii. Ndio pointi ya pili tunaongea leo. Tunataka kuongea katika nabii mambo tano. Pointi ya kwanza tunataka kuongea nabii ni nani? Mtu anayepewa kazi ya kinabii. Nabii ni nani? Pointi ya pili tutatofautisha mtu anaye kazi huduma ya kinabii na mtu ana karama ya unabii. Pointi ya tatu tutaongelea kuhusu kazi ya nabii. Kwa sababu usiwe na jina pasipo na kazi. Ni hatari. Ukishajipatia jina una kazi, itakuletea shida, itakuumiza. Katika dunia mtu hawezi kujiita president wa nchi na haiko rais wa nchi, hata atashikwa, atashughulikiwa. Katika mfumo ya kidunia mtu hawezi kujiita ni mjenzi wa manyumba na afanye hiyo kazi. Kazi mtu anafanya ndio inampatia mtu nini? Jina. Na hapana wewe kujipatia jina, acha watu wakupe jina kutokana na kazi hiyo wewe uko unafanya. Sasa tutaenda kuona kazi ya nabii ni ipi. Tutaenda kuona aina za manabii na tutaenda kuona manabii wakubwa na manabii wadogo. Nasema tunataka kuongelea mambo tano. Nisikilize. Pointi ya kwanza, tunaenda kuongelea maana ya nabii, jina nabii maana yake nini. Pointi ya pili, tunataka kwenda kuongelea aina ya manabii, wako wangapi manabii. Pointi ya tatu, tutaenda kuongelea kazi, utofauti ya nabii mwenye na huduma na nabii karama. Pointi ya nne, tutaenda kuona kazi ya nabii. Na pointi ya tano, tutaenda kuongelea manabii wadogo na manabii wakubwa. Basi pasipo kuchelewa, tutaenda kuchukua katika kitabu ya Mwanzo sura yake ya 20 mlango wake wa 7, twende kuona nabii ni nani. Chukua Biblia yako takatifu, Genesis chapter 20 verse 7. Biblia yako Genesis chapitre 20 verset 7. Tunaweza kuanzia hata mstari wa 6 kusudi uelewe vizuri mpaka wa 7. Biblia inasema hivi: Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivyo, ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wako ulio nao. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu kusudi ielewe vizuri, na nakwambia kwa kusudi ukuwe mwalimu mzuri au mhubiri mzuri, inahitaji ufahamu mambo ine. Kitu ya kwanza inahitaji kujua historia ya Biblia. Kitu ya pili inahitaji kujua jiografia ya Biblia. Kitu ya tatu inahitaji kujua mazingira ya Biblia, environment ya Biblia. Na ndio pointi ya nne, ukiitafsiri sasa spiritual, kiroho, italeta ladha na utakuwa baraka kwa watu wengi. Hapana tu kuchukua andiko hivi hivi juu pasipo kujua kwa historia hii andiko inataka kuongelea, ilikuwa nasema kuhusu nini, story gani ilikuwa inapita. Mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu ni wakati njaa iliingia Kanana. Na njaa ilipoingia Kanana, Ibrahimu akatoroka njaa. Hakuna mtu anapenda shida. Na alipotoroka njaa na mke wake Sara, wakakimbia katika nchi ya Wafilistini. Na walipofika katika nchi ya Wafilistini, elewa Sara alikuwa na sifa mbili kabla ya Ibrahimu kumuoa. Sifa ya kwanza ya Sara, alikuwa mwanamke mrembo sana. Na sifa ya pili alikuwa bikira. Na elewa, ukitembea na mwanamke mrembo kila wakati na kila muda anasumbuliwa na wanaume. Na walipotaka kuingia kweli, wanakimbilia katika nchi ya Wafilistini. Lakini Wafilistini sio watu wanaogopa Mungu, ni watu wanatumikia miungu. Na walipofika mwanzo ya mji, Ibrahimu akamwambia mke wako, unajua uko mwanamke mrembo, na wapagani kazi yao ni kupenda wanawake, na watapokuona na wakijua mimi ni mume wako wataniua. Lakini mimi na wewe tuna sifa mbili. Ibrahimu na Sara walikuwa na sifa mbili. Sifa ya kwanza, Ibrahimu alikuwa mume wa Sara. Lakini sifa ya pili, Ibrahimu na Sara walikuwa watoto wa mkubwa na mdogo. Kwa hiyo walikuwa ndugu. Kaambia wenyeji watakapouliza watu wa mji, usiwaambie mimi ni mume wako, lakini waambie mimi ni kaka, ndugu yako. Na walipoingia katika mji wa Filistini, mfalme wa Filistini kwa jina yake Abimeleki alipoona mke wa Ibrahimu akavutiwa naye, akamuita, akamwambia, uko mrembo? Akasema ndio, na anakupenda. Ndio akasema, lakini nakuona una mwanaume mumekuja naye. Akamwambia, huyu ni kaka, don't care, usijali kaka. Mfalme aliposikia kwamba Ibrahimu ni kaka, mfalme akaona huyu kaka ni ndugu, ni mzuri sana, amemletea mwanamke mrembo. Wakamwambia wapeleke Ibrahimu alale Serena Hotel. Ibrahimu akapelekwa Serena Hotel. Na usiku mfalme akamchukua Sara akaingia naye kwa nyumba. Na walipofika kwa nyumba, Mungu akampiga huyu mfalme usingizi haraka kusudi asifanye mapenzi na mke wa mtumishi wake Ibrahim. Na alipopata usingizi, Mungu akampa ndoto. Nisikilize. Lakini sikwambie sasa, unajua kuna huduma nyingine inajiendesha, sema ni huduma ya ndoto. Hapana. Kuna aina tatu ya ndoto. Kuna ndoto kutoka kwa Mungu. Mungu anaongea kwa njia 14. Na katika njia 14 Mungu anaongea njia 7 ngumu na njia 7 rahisi. Na moja ya njia ngumu katika ile Mungu anaongea ni ndoto. Kwa sababu ndoto, kuna aina tatu ya ndoto na lazima mtu akomae. Kuna ndoto kutoka Mungu, kuna ndoto kutoka shetani. Na mambo tunayazungumza mchana pia tunaweza kuyaota usiku. Lakini hata kama pia ni ndoto ya Mungu, 95% ya ndoto ya Mungu inahitaji tafsiri. Farao akaota ng'ombe 7 wakonde wanameza ng'ombe 7 wanono. Ni ndoto kutoka, ilishindikana kutafsiri, ikasababisha Yusufu atoke katika jela kuja kutafsiri ndoto. Na ndoto itafsiriwi kimawazo, ndoto inatafsiriwa kibibilia vile neno ya Mungu inasema. Na ndio maana kwa mtu kutafsiri neno ya ndoto lazima ni mtu amekomaa, amejua maandiko na tafsiri na interpretation na revelation ya neno ya Mungu. Sasa Biblia inasema, unisikilize. Lakini hii ndoto ikuhitaji interpretation. Mungu akamwambia huyo mwanamke huko naye pembeni unalala naye kwa kitanda moja ni mwanamke wa mtu. Mfalme akamwambia kosa yangu iko hapa. Alisema ni dada yake. Akasema na ndio maana mimi nakupiga usingizi mapema kwa sababu usimguse. Umrudishie huyo mtu mke wake, kwa sababu huyu mtu ni nabii wangu. Ibrahimu alikuwa nabii wa Mungu. Ni Mungu yeye pekee anashuhudia. Neno nabii inatokana na lugha ya Kigiriki, Kiyunani, wanaita prophetess. Kwa Kiswahili anayenena kwa niaba ya. Na ndio nabii wa kweli anaposema kisha anasema kule mwisho ndio Bwana wa majeshi anasema. Kwa hiyo si yeye anaongea, lakini ni Mungu anaongea kupitia yeye. Kwa hiyo nabii ni mtu ananena kwa niaba ya. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa ananena kwa niaba ya. Sasa tukipita pointi ya pili, sasa kuna aina ngapi ya manabii?
Kuna aina tatu ya manabii, ya watu wanaonena kwa niaba ya. Kuna manabii wa kwanza wanaonena kwa niaba ya Mungu. Manabii wa pili wananena kwa niaba ya shetani. Na manabii ya tatu wananena kwa niaba ya watu. Sasa Ibrahimu alikuwa nabii wa Mungu, kama wakina Samueli walikuwa manabii wa Mungu, kama wakina Elia walikuwa manabii wa Mungu, kama hata wakina Paulo akiwa Sauli katika kanisa ya Antiokia. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 15, 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema katika kanisa ya Antiokia kulikuwepo manabii na walimu. Mara mingi Mungu anapomuita mtu, mtu aanze na kile Mungu amemuitia, anakuandaa. Paulo aliitiwa atakuwa mtume, lakini ni baadaye. Lakini kwanza aliandaliwa na utumishi ya walimu na unabii. Kwa hiyo alikuwa nabii, na hiyo ni huduma. Na kama ni huduma, kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi ya kinabii tofauti na karama ya kinabii. Biblia inasema sasa, kwa hivyo manabii wa kwanza ni manabii wa Mungu. Na kupatia kuanzia Agano la Kale mpaka kwa Agano Jipya. Kwa Agano la Kale mtu wa kwanza anamtaja nabii ni Ibrahimu. Mtu wa pili unaenda wakina Elia, wakina Elisha, mpaka Yesu pia alikuwa nabii. Katika Agano Jipya unakuta wakina Paulo, wakina Agabus, wakina Barnaba walikuwa manabii. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi ya kinabii ya kunena kwa nafasi ya Mungu. Lakini kando ya manabii ya Mungu, si peke yake Mungu ana manabii, watu wanaonena kwa niaba yake. Hapana. Tukienda tunaweza kusoma katika kitabu ya Mathayo. Biblia inasema sura yake 24 mstari wake wa 11. Twende kuona aina ya pili ya manabii wanaonena kwa niaba pia ya nani? Kando ya watu wananena kwa niaba ya Mungu, lakini kuna watu wengine wananena, lakini pia wao hawanene kwa niaba ya Mungu, wananena kwa niaba ya mtu mwingine. Matthew chapter 24 verse 11. Matthew chapitre 24 verset 11. Mathayo sura yake ya 24 mlango wake wa 11. Biblia inasema hivi: na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya watu wengi. Hii hapa Yesu anafundisha, kunafundisha dalili ya nyakati za mwisho. Wanafunzi walimuuliza swali, ilikuwa maswali mbili, lakini yeye akajibu kuhusu mambo tatu. Wakamuuliza lini? Kwa sababu walikuwa wanatoka kwa hekalu, na hekalu ile ilijengwa kwa miaka 42. Sasa walipotoka, unajua Yesu hata alikuwa mhubiri wa kimataifa, miujiza, uponyaji, kila kitu, lakini Yesu alizaliwa kijijini. Kwa hiyo alikuwa mhubiri wa mashambani. Uko unanielewa? Amezaliwa Bethlehem, akagro Nazareth. Sasa wanampeleka capital city, mahali wajanja wako, vijana wa mji wako. Sasa hapo katika wanafunzi wake na mitume yake kuna watu wao wamelelewa Jerusalem. Mwambie hata huko na upako, unaponya, unafufua, lakini hapa mjini hujawahi kutembea. Sasa wakamwambia, unaona hii ghorofa, unaona hii nyumba imejengwa kwa hali ya juu, miaka mingi, imetengenezwa kwa gharama kubwa. Pale Yesu astuke, akamwambia hakuna jiwe itabaki juu ya jiwe pasipo kubomolewa. Kwa hiyo naambia hii hekalu hii mnajisifia nayo, muda si mrefu itakuja kubomolewa. Kwa hiyo anatoa unabii, anatoa neno ya maarifa, anaelezea, anaona vile siku ya baadaye hiyo hekalu ya Jerusalem itabomolewa. Sasa wanafunzi wakaogopa kumuuliza katikati ya watu, kwa sababu Waisraeli walikuwa wanategemea hekalu. Kwa nani? Kwa sababu hekalu si kwa kuwa na sifa ya hekalu, lazima ilikuwa na sanduku ya agano ya Mungu. Na sanduku ya agano ya Mungu ilikuwa inamwakilisha Mungu mwenyewe, kwa ilikuwa na Mungu. Na ndio maana jiji ya Jerusalem ilikuwa na jina mbili. Jina ya kwanza ilikuwa inaitwa Jerusalem, maana yake kwa Kiswahili mji wa haki, kwa sababu itatawaliwa na mfalme wa haki. Lakini jina ya pili ya Jerusalem, kwa sababu kulikuwa sanduku ya agano ya Mungu, Biblia inasema katika kitabu ya Ezekieli 48:35, Biblia inasema kwa sababu sanduku ya agano ilikuwa nilikuwa na pale, hiyo mji kuanzia siku ilipewa jina ya pili inaitwa Jehova Shama, Mungu yuko pale. Kwa hivyo Waisraeli walitegemea kitu, ilitegemea kupita kila kitu, hekalu, kwa sababu wanaenda katika presence ya Mungu. Sasa wakawa wanamuonesha Yesu kweli huko anafanya kazi ya Mungu, lakini hapa ndio place special. Yakaambia kitabomolewa. Sasa wakaogopa kumuuliza mbele ya watu, inaweza kuleta shida. Wakasubiri walipokuwa peke yao jioni, akamwambia lini hiyo hekalu yetu tunaitumainia, tunaitegemea, lini itabomolewa? Namba 2, lini itakuwa kurudi kwako? Namba 3, na lini itakuwa mwisho wa dunia? Hiyo ni maswali tatu. Sasa Yesu akaanza kuambia, angalia, akaanza kuelezea kuhusu hiyo unabii. Akasema pointi ya kwanza, hii itabomolewa. Na baada ya Yesu kufa, hekalu ilibomolewa mwaka 70 na Empire Titus. Empire Titus alikuja kubomoa, Emperor Titus alikuja kuvunja na kubomoa na kuharibu kila kitu. Kwa hiyo unabii ilitimia. Lakini akaanza kuambia sasa kuhusu story ya kurudi kwake. Akaficha date ya kurudi. Si kwamba Yesu ajue tarehe ya kurudi, alijua. Kwa sababu angetuelezea mimi, tuseme mimi angeambia Dr. Frank, mimi nitarudia 20 that, nitarudia 2030, nitarudia 2030. Unajua mimi Dr. Frank ningefanya nini? Ningeokoka, inabaki mwezi mmoja ndio nakuwa kuokoka. Nakula kwanza raha ya dunia, nakula raha ya dunia. Sasa akaficha tarehe ya kurudia kusudi watu waokoke, wajitoe kwa maneno ya Mungu. Sasa hiyo akaiweka secret, lakini akatupatia madalili. Sasa dalili ya kudhibitisha mimi nitarudi, vita na vita. Mtasikia taifa inainukia taifa ingine, mtasikia kinena. Akasema hakutakuwa mapasta wengi, kutakuwa manabii wengi wa uongo. Manabii wa uongo, shetani maana yake kwa Kiswahili ni muongo. Kwa hiyo kutakuwa manabii wengi wa shetani. Wakati wote mtu yuko anaongea uongo, anafanya kazi ya shetani. Na wakati wote mtu yuko anaongea kweli, Yohana 14:6, Yesu anasema mimi ni kweli, njia na uzima. Kwa hiyo anafanya kazi ya Yesu ama kazi ya Mungu. Kwa hiyo kutakuwa manabii wengi wa uongo, kutakuwa watu wengi watakuwa nanena kwa niaba ya shetani. Kwa hiyo tunako manabii wa pili tunao katika ulimwengu wa sasa ni manabii wa shetani. Tawatumia andiko. Daudi alipofanya dhambi alizini na mke wa mtu, na Mungu akamwambia, kwa sababu ulifanya kwa siri na ukaua, mimi nami nitafanya wazi. Na ndio tunahitaji kuogopa Mungu, hapana kuogopa dhehebu, hapana kuogopa mtu yoyote. Tunaogopa kufanya dhambi si kwa sababu ya kuogopa watu na kuogopa dhehebu, lakini tunaogopa kufanya dhambi kwa sababu Daudi anasema nitaenda wapi najifiche na uso ya Mungu? Ukiwa peke yako Mungu anakuona. Ukiwa kwa siri Mungu anakuona. Ukiwa kwa ndege Mungu anakuona. Ukiwa kwa hoteli Mungu anakuona. Sasa baada ya Daudi kuzini, ukiomba msamaha Mungu atakusamea. Hakuna dhambi Mungu aweze kusamea. Lakini kiisha kusamea kuna kuja kitu inaitwa mapigo. Ninyi mko mnanisikiliza, kati yenu kuna mtu iko na problem ya kichwa inamuuma tangu jana. Sasa nitaomba nitapomaliza mkutano ya kufundisha, taomba unipigie simu, tutakuombea. Turudie kwa mafundisho yetu. Kwa hiyo tunahitaji kumwogopa Mungu peke yake. Mungu alimsamea Daudi, lakini Mungu akamwambia mapigo yuko pale kusudi usirudie mabaya. Sasa yeye alifanya kwa siri, watoto yake, mtoto yake mwenyewe alikuwa anampenda kupita wote, jina yake Amnoni, akatembea akambikiri dada yake, baba moja lakini mama tofauti. Vituko ilikuwa mwingi. Na baada ya sasa ule mtoto aliyembikiri Tamar, kaka yake alikuwa Absalomu. Absalomu alipojua kwamba mdogo yake amebikiriwa na ndugu yake wa kambo, akaweka fitina. Mwisho akatengeneza sherehe, akamuua Amnoni. Na baada ya kumuua Amnoni, mfalme alikuwa anatafuta sasa mfalme sasa Daudi alikuwa anapenda kuua na yeye Absalomu. Lakini mkuu wa majeshi alikuwa mjomba wao, akakuwa anamtetea Absalomu. Kwa hivyo ndio akatuma moja, akamtia mama moja maneno, ndio andiko inanipotea, nitawatumia kwa wakati huu. Akamchukua mama moja akamtia maneno, akamwambia utaende kwa mfalme, utasema hivi, utasema hivi, utasema hivi, utasema hivi. Na huyu mama alipoenda kwa mfalme, Akaanza kumwelezea mfalme, mimi nilikuwa na watoto wawili waligombana, mmoja akaua mwingine, na baada ya kuua mwingine huyu aliyebaki, watu wanasema kwa sababu alikuwa kaka yake, ndugu yake, lazima naye auawe. Sasa mfalme, huyu mwingine wakinuliwa, mimi nitabaki bila mtoto yote, maisha yangu itabaki bure. Mfalme akamwambia, enda, mimi nitatetea, nitaleta jibu, nitaleta suluhisho. Lakini mama akazidi kumwelezea, kumwelezea, mwisho mfalme akakuja kugundua kwamba huyu mama haiko kweli, iko naongea na yeye indirect. Akamwambia, maneno huko nasema, uniambie ukweli. Hii maneno si umewekwa maneno kwa kinywa na mtu kwa jina yake anaitwa nani? Joab. Ndio mama akasema, mambo yote unaongea ni kweli, kila kitu nilikuwa nakwambia hapa, aliweka maneno ndani yangu ni Joab. Kwa huyu mama alikuwa nabii wa mtu, amewekezwa maneno na mtu, kisha huyu mtu anaenda kuielezea mbele ya nani? Ya mfalme Daudi. Na ni wengi kwa wakati ya mwisho, unakuta watu wanatuma watu wanaenda kupata stori za watu, kisha yeye anakuja kuileta kwa mtu wa Mungu, kisha mtu wa Mungu anasimama anaanza kueleza. Ni maneno amepata kutoka watu, si maneno amepata kutoka Mungu. Sasa anapoanza kuielezea mbele ya watu, anatokea ni nabii, na kweli ni nabii, kwa sababu si maneno yake, ni maneno amepewa na mtu mwingine. Kwa hiyo kuna manabii wa watu, kuna manabii wa shetani na kuna manabii wa Mungu. Sasa tunataka kwenda kuona sasa, tawatumia ile scripture, sijui kwa nini inanipotea. Tunataka kwenda sasa kuona kazi ya nabii. Kwa sababu kwa kumjua nabii tu, kwa kumjua mtu tunamjua kwa kazi yake. Ni kazi mtu anafanya ndio inampa mtu jina. Kama vile niko nafundisha ndio inanipa jina ya mwalimu, na siwezi kujiita mwalimu kama sifundishe, itakuwa makosa. Hauwezi kujiita mchungaji kama una shughuli tatu, itakuwa makosa. Lazima ufanye kazi na kisha kazi ikupe jina, lakini usitamani kuwa na jina pasipokuwa na kazi, itakuharibu. Sasa tutaenda kuona kazi ine ya nabii. Nabii ana kazi ine. Kwa kutaka kumjua nabii, nabii ana kazi ine, na ni kazi, ni ofisi. Unajua nabii hahitaji kufunga macho, ni ofisi. Ni kama tu vile niko nafundisha hapa, ndio nabii pia ananena kwa niaba ya Mungu. Hahitaji kutetemeka, hahitaji vituko. Ni kazi. Ni mtu aliye na karama ya unabii. Kusudi atoe unabii, lazima kuwe muziki inaimba, lazima kuwe nyimbo inaimba, lazima watu wakuwe kuabudu, lazima kuwe mnyanga, lazima wamchezee kitu fulani imletee msisimko. Ndio anafanya hiyo kazi ya unabii. Sasa mtu anayefanya kwa mfumo huyu, huyo si nabii. Huyo nabii anatumika tu kama vile mchungaji anatumika, bila msisimko, bila kitu kufanya. Nabii anatumika kama tu vile mwalimu anatumika, bila msisimko, bila jambo yoyote. Sasa nabii ana kazi nne. Sasa twende kuona kazi ya kwanza ya nabii. Samueli wa kwanza sura yake ya 9 mlango wake wa 9, kisha tutaruka 18, 15 na 16. First Samuel chapter 9 verse 9 verse 15 to 16. 1 Samuel chapitre 9 verset 9, 15 à 16. Biblia inasema hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno la Mungu husema hivi, haya, twende kwa muonaji, maana mtu aitwaje sasa nabii? Hapo zamani aliitwa muonaji. 15. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla ya Sauli hajamwendea, akasema, kesho wakati kama huyu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, naye umtie mafuta ili akuwe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu kwa mikono ya Wafilistini, maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko hii lazima niingie historia. Hii andiko imetoka wapi?
Waisraeli walipotoka Misri na kwenda Kanaani, walifika katika nchi ya ahadi. Na walipofika walikuwa wanatawaliwa na Mungu. Na watu wanapotawaliwa na Mungu inaitwa teokrasia. Mungu ndo anatawala. Lakini utawala wa sasa dunia, demokrasia, ni watu wanatawaliwa na watu kwa kupitia kura. Na Waisraeli walipoona mataifa mengine iko na wafalme, lakini wao hawana mfalme wa kibinadamu, lakini wana mfalme wa kiroho, Mungu. Wakasema hapana, sisi tunataka na sisi kuwa na mfalme mwenyewe tunamuona, tutaongea naye. Samueli alikataa, lakini mwisho wakaendelea kulilia kuomba. Mungu akamwambia wache, nakubali hitaji yao, hawaukatai wewe, lakini wamenikataa mimi nani? Mungu. Bible inasema, Biblia inasema kwa wakati huo huo kulikuwa mtu Mkisi na alikuwa na kijana yake kwa jina anaitwa Sauli, na mifugo ya huyu mtu ilipotea Mbenjamini, na akamtuma mwanaye Sauli, wende watafute mifugo pamoja na mtumishi wako ya nyumbani. Na walipoenda kuitafuta siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hawaipati. Sauli akajua kiasi gani baba yake anampenda kushinda mifugo, kiasi gani baba yake anampenda kupita kila kitu. Na hivyo ndio Mungu anatupenda kupita kila kitu. Unahitaji kujua hivyo. Mungu anatupenda, anatujali. Sasa Biblia inasema Sauli akamwambia mtumishi wa nyumbani, turudi, kwa sababu tukiendelea kukaa huku baba ataacha kufikiria mifugo. Na nikwambia neno baba si mwanaume. Neno baba inatokana na lugha ya Kiyunani wanaita pape. It is mean take care. It is mean kwa Kifaransa sa prendre en charge. Kwa Kiswahili kulea. Wazazi wanatulea, wanatulisha, wanatuvika, wanatusomesha. Na Mungu baba yetu alituumba kusudi atulee, atulishe, atuvike. Mungu si mwanaume. Mungu kwa kuwa mwanaume na kuwa mwanamke lazima ukuwe na mwili. Mungu hana mwili, ni roho. Lakini ana take care. Sasa akasema baba atahuzunika, atasahau mifugo. Akaanza kufikiria miturudi. Mtumishi ule wa nyumbani kwao walienda naye akamwambia, lakini katika mji hapa tumefika, kuna mtu wa Mungu mwenye kuna heshima sana, kwamba jambo lolote anakuambia inatokea. Sasa kabla hatujarudi tuende kumuuliza huyo mtu wa Mungu. Ndio Biblia inasema wakaenda, lakini katika Agano la Kale zamani walikuwa nawaita watu wa aina hiyo waonaji, lakini leo tunawaita manabii. Na walipoenda kwa Samueli, Biblia inasema siku moja kabla ya wao kuja, Mungu tayari alikuwa ameongea na nabii Samueli. Akamwambia, kesho kwa wakati kama huu takutumia mtu, na ule mtu atakuwa mtu wa aina fulani hivi na hivi, umpake mafuta, na ukisha mpaka mafuta, yeye ndio atakuwa mfalme katika taifa ya Israeli. Biblia inasema Sauli na huyu mtumishi walipofika tu, Mungu akamfunulia, akaona. Akamuuliza, muonaji yuko wapi? Akasema ni mimi. Akamwambia, mwache kujisumbua, mpumzike. Mwache kujisumbua kwa ajili ya mifugo ilipotea, tayari imepatikana. Lakini mlale hapa, kesho mimi na kitu tawaambia. Unakuja kukuta nabii, kitu ya kwanza hapa ana neno. Kazi ya kwanza ya nabii, ana neno la maarifa. Neno ya maarifa inaona tatizo, inaona magonjwa, inaona shida, inaona vitu ilipita miaka 20, miaka 10, inaona. Inaona kwamba jina yako fulani mwaka 2 ilipita uliibiwa kitu fulani. Iliona vile mifugo iliibwa na imeona vile mifugo inapatikana. Imeona hivyo huyu mtu atashimika kuwa mfalme. Neno la maarifa, nabii wote anakuwa na karama nne. Na hii karama nne ndio inafanya kazi nabii kuwa na kazi nne. Kazi ya kwanza ya nabii, ana neno la maarifa, anaona. Lakini si tu nabii wa Mungu anaona, hata nabii wa shetani naye anaona. Isipokuwa tofauti iko mbili. Nabii wa Mungu anaona mambo, nabii wa shetani anaona mambo mbili, na nabii wa Mungu anaona mambo tatu. Mungu na shetani wanajua vitu mbili, na mara mingi hivi vitu inachanganya. Mungu na shetani wanajua past, mambo yote ilipita. Mahali ulizaliwa Mungu anajua na shetani anajua. Chochote kilifanyika kwa maisha yako jana juzi, Mungu anajua na shetani anajua.
Utakumbuka Paulo wakiwa wanaenda kuhubiri katika mji mmoja, wakakuta mtu alikuwa mpunga pepo anafanya kazi ya uganga, na alipowaona Paulo yuko naambia watu hawa ni watumishi wa Mungu wa kweli, wanaona, anaona adanganye, lakini aongozwe na Mungu, lakini anaongozwa na shetani. Sasa mara mingi nachanganya watu, wanapiga jina lako fulani, ulizaliwa mwaka fulani, ulibwe, haiyamaanisha kwamba ni mtu wa Mungu. Kwa sababu na mtu wa Mungu, nabii wa Mungu na nabii wa shetani wote wanajua past, wanajua mambo yote ilipita zamani. Mahali ulizaliwa shetani anajua. Jina ya baba yako shetani anajua. Masomo mahali ulisoma shetani anajua. Maisha ulipitia zamani shetani anajua, na Mungu anajua. Mambo yote yaliyopita na Mungu na shetani wanajua. Kitu ya pili, Mungu na shetani wanajua mambo present. Hivi tuko hapa, Mungu anajua na shetani anajua. Hivi vyote tuko nafanya hapa, Mungu anajua na shetani anajua. Kwa hivyo nabii wa Mungu anaweza kueleza mambo ya sasa, na nabii wa shetani pia anaweza akaeleze mambo ya sasa, kwa sababu Mungu anaijua na shetani anaijua. Lakini kitu peke yake different, utofauti ya nabii ya Mungu na nabii wa shetani. Nabii wa Mungu, Mungu peke yake ndio anajua ficha mambo ijayo. Shetani hajui. Unajua shetani angekuwa anajua ficha, asingeruhusu Yesu ampandishe kwa msalaba. Kwa sababu alipokuja Yesu alipofika kwa msalaba present, akagundua amefanya mistake kwamba Yesu akifa basi yeye ataangamia, inakuwa sasa. Ndio akaingia ndani ya majambazi kwambia kama uko mwana wa Mungu shuka ujiokoe na utuokoe. Yesu akamwambia uko too late, kwa sababu ujue ficha, ujue mambo ijayo. Wewe ulinitafuta kwa njia yote, ukaingia kwa Yuda Iskariote, wanitoe, wanitese, waniue, ukifikiria unanimaliza, lakini kulileta hapa ndio mimi na kumaliza. Kwa hiyo mtu wa nabii wa Mungu anajua mambo iliyopita, na nabii wa Mungu anajua, na nabii pia wa shetani anajua mambo iliyopita. Nabii wa Mungu na nabii wa shetani wanajua mambo ya sasa, lakini tofauti peke yake, nabii wa Mungu anaweza kukuambia mambo ijayo, na ndio utakuta hapa anaenda mbali, anamwambia unisikilize, anamwambia lala, kesho akamwambia, kisha kumpaka mafuta, akaanza kumwambia utapotoka hapa utaenda utafika katika mji wa Recho, utakutana na watu wene hivi, utakufanyia hivi na hivi. Ukisha toka pale utaenda sehemu fulani, utakutana na hiki na hiki na hiki, itakufanyia hivi. Ukisha toka pale utakutana na kundi ya manabii, na wakati utakutana na wakiwa na tabiri, kisha na we utaanza kutabiri na utageuka kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo anaona ficha, na akwambia ukishafanya hiyo mambo, chochote unataka kufanya fanya, na utafanikiwa kwa maisha yako. Kwa hivyo nabii wa Mungu kazi yake ya kwanza ni jicho ya Mungu. Sasa iko naona, anaona kuna magonjwa, anaona kuna shida, anaona kuna iki, na kuna mtu pia anaendelee mbali. Kuna watu wengi sana, ndio wengi wana karama ya neno ya maarifa, lakini si manabii. Wanaona matatizo lakini si nabii. Kama vile niko nawafundisha hapa, nawaambia kuna mtu kati yenu Mungu ananionyesha ana problem, alikuwa anaumwa kichwa tangu jana, anasikia kichwa inauma. Hii haijamaanisha mimi niko nabii. Hiyo inaitwa tu ni neno ya maarifa. Neno ya maarifa inaona shida, inaona kitu kinatendeka, inaona jambo vile lifanyika, inaona vile tatizo lipitika. Lakini kusudi niwe nabii lazima niongezewe karama ingine tatu. Mpaka niongezewe karama ingine tatu. Nikishapata hiyo ingine karama tatu, ndio inathibitisha mimi ni nani, ni nabii wa Mungu. Lakini nikiwa na karama moja, si ya kuwa nabii wa nani? Wa Mungu. Lakini niko na karama ya neno ya maarifa. Na tunawahitaji hawa watu ndani ya makanisa. Kuna watu wa matatizo ya shida, kuna watu wamefungwa, kuna watu wamerogwa, kuna watu wamefanyiwa mambo mengi. Tunahitaji watu walio na karama ya neno ya maarifa, lakini wengi kwa sasa hawako. Lakini inahitaji kuwa mtu kuwa ni muombaji zaidi kusudi Mungu aanze kujifunua kwa maisha ya watu. Na ndio tunaomba watumishi wa Mungu Wakuwe na muda mwingi ya kutafuta uso yao. Lakini tatizo ya watumishi wa Mungu, wako busy na kazi ya Mungu. Asubuhi wanafanya kazi ya Mungu, mchana wanafanya, lakini hawako busy na Mungu. Japo mtumishi mzuri wa Mungu alihitaji kuwa na muda mwingi na Mungu kuliko muda mwingi na watu. Ninapokuwa muda mwingi na Mungu, Mungu hujifunua kwangu. Kwa sababu Yeremia 33:3 anasema tumuite na ataitika, atatufunulia mambo iliyofichama. Tunapomuita, tunapomsogelea, anatuonesha mambo iliyopita, anatuonesha mambo ya sasa na anatuonesha mambo ijayo. Sasa karama kwanza Mungu anaweka ndani ya nabii, na ndio kazi ya kwanza ya nabii, anaitwa jicho ya Mungu. Iko naona ma problem yenye watu wako naye. Naona huyu alirogwa wakati fulani, lakini tutajua ni nabii ya Mungu. Acha nikwambie, hata kama alirogwa na mtu fulani, ni nadra hata taja jina sema shangazi yako ndio alikuroga, kwa sababu Biblia inasema katika Wakorinto wa pili sura ya 5 17 18, tulipewa roho ya kupatanisha, sisi hatukupewa roho ya kuchonganisha watu. Ni waganga wanachonganisha watu, lakini mtu wa Mungu sahihi na nabii wa Mungu sahihi, hata kama najua ni fulani alikuroga, najizuia kukutajia yeye, tunashughulikia ile uchawi itoke kuliko kukugonganisha wewe na nani na mtu. Utatoka pale unakuwa na chuki, na ukiwa na chuki, Yohana wa kwanza sura ya 3:15 Biblia inasema na kila mchukiaye ndugu yake yeye ni nani? Ni muuaji. Kwa hiyo yeye alikuroga, lakini wewe na wewe pia unamchukia, kwa hiyo unamroga. Kwa hiyo amekuua na wewe unamuua. Kwa hivyo karama ya kwanza ya nabii, nabii ana neno ya maarifa, anaona. Ndio maana walikuwa wanamuita katika Agano la Kale muonaji. Iko naona, anaona matatizo ya nchi, anaona shida iko kwa ndoa, anaona problem iko kwa familia, anaona problem iko kwa kanisa. Nitawashuhudia kitu moja. Zamani sana tulikuwa kwa mji mmoja katika nchi ya Kongo, na ilikuwa Bukavu. Nilitoka Kisangani nikakuja Bukavu. Kuna nabii mmoja walitoka Marekani, walikuwa wazungu na walikuja kuhudumu kwa kanisa moja, lakini na mimi nilikuwa mmoja wa walimu kwa hiyo mkutano. Sasa wao walikuwa na mhubiri na nabii, na mimi nilikuwa mwalimu. Kwa hiyo tulitengenezewa crusade, kisha crusade tukakuwa na semina ndani ya kanisa, na nilifundisha. Mwalimu mhubiri naye alihubiri nje, mzungu, lakini baadaye nabii naye akaitwa. Na alipoitwa, kwanza cha maajabu, kwa ile wakati zamani, wokovu zamani, yeye mzungu alipanda kwa madhabahu na kaputula. Na wokovu ya zamani najua sana vitu nyewe kuwa zambi ndio ilisabika zambi. Kale kamuti kanamea, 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 na kale kamuti katakuwa na pesa mingi, kataleta pesa, lakini mwisho ya siku kataleta njaa. Na akasema, lakini naona kwa kanisa baada ya mwaka moja kuna jambo kubwa mbaya itatokea kwa kanisa, lakini sitataka kueleza ni jambo gani. Basi tuliacha mkutano ulimalizika, mimi nilirudi Kisangani, wao walirudi Marekani. Baadaye tena mimi nilikuja pale kwa hiyo kanisa, lakini baada ya muda kukakuwa mti na mea inapandwa kwa jina yake inaitwa kinkina, mti ya kutengeneza dawa ya chloroquine. Ni kamuti kalipandwa pandwa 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 na ilileta pesa mingi, lakini ukipanda ile dawa ile kinkina, ukiipanda hapa haipende miti ingine, inakausha miti ingine yote. Kwa hiyo mashamba iliharibika, mahali unapanda miogo inaharibika, mahali unapanda ndizi inaharibika, mahali unapanda kwalileta pesa, lakini kakaleta pia njaa. Anaona. Kwa hiyo ndio kazi ya kwanza ya nabii. Lakini baada ya mwaka mmoja, mke wa askofu wa kanisa alijifungua mtoto, mke akafa na mtoto akafa. Sasa alijizuia kuongea kitu isilete nini? Isilete huzuni. Naelewa aliongea wakati ile mke wa mchungaji hakuwa na ujauzito. Kwa mara mingi unabii mingi au neno mingi ya maarifa inatokea tayari kuna dalili.
Tuseme kama kwa mfano kwa sasa Kongo kuna dalili Marekani nasema ndio sasa Mungu ananionyesha Kongo naenda kupata amani. Hiyo sio unabii, unabii natokaka wakati hakuna dalili ya kitu chochote. Ndio tunajua kweli huyu mtu yuko na neno ya maarifa ya kweli. Kweli tunajua huyu mtu yuko na unabii wa kweli. Basi nitasema nasimamia hapa, nasema tunafundisha somo shule ya huduma. Na nakwambia somo hii tumeigawa katika sehemu sita. School of Ministry, Ecole du Ministère. Nasema somo hii tumeigawa katika sehemu sita. Tumeona tayari maana ya jina huduma, ministerium, kazi. Nikakwambia lakini tukatofautisha tofauti kati ya huduma na karama. Huduma ni kitu inatumika kila siku, karama ni vitu ya msimu au ya muda muda, inafanya hapa inakosa kufanya. Ukiwa na karama ya uponyaji usitarajie watu wote utawaombea watapona, itakuumiza. Huyu utamwombea anapona, huyu mwingine hatapona, na hujafanya dhambi na hujakosa upako, unayo, ni karama. Lakini nakwambia kuna tofauti kati ya huduma na utendakazi. Utendakazi nikwambia ni vitu inatumika kwa msimu. Tuseme mtu yuko na anasimamia harusi, anasimamia crusade, anasimamia seminar, anasimamia conference. Unaona kila kitu anaipanga, anaiseti vizuri. Sasa huyu mtu hatuwezi kusema iko na karama au iko na huduma ya kuweko, iko na huduma ya makongamano, kwa sababu ni kitu haifanyike kila siku. Tutasema iko na utendakazi, anafanya kazi ile ya kusema kwa msimu, kwa wakati. Lakini nikakwambia kuna tofauti ya huduma na cheo. Huduma inatoka kwa Mungu. Mungu ndio anafanya mtu kuwa mtume, Mungu ndio anafanya mtu kuwa nabii, Mungu ndio anafanya mtu kuwa mwinjilisti, Mungu ndio anafanya mtu kuwa mchungaji na mwalimu. Lakini askofu ni cheo. Hakuna mtu kuna huduma ya askofu. Biblia inasema anaitaka kuwa askofu. Hata ukitaka kuwa mwimba, ukitaka kuwa nabii, kama Mungu hakukufanya hautakuwa. Lakini askofu unaweza kupiga kampeni na watu wakakuchagua ukawa askofu. Shemashi unaweza kupiga kampeni na watu wakakuchagua. Kwa hivyo ushemasi sio huduma. Na ndio maana shemashi anaitwa huduma ni mtumishi. Huduma ni kusema mtu anapewa kazi na Mungu. Lakini ushemashi kwa Kiswahili maana yake mtumishi wa kanisa amechaguliwa na kanisa. Sisi sio watumishi wa kanisa, sisi sio watumishi wa watu, sisi ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Lakini mashemashi ni watumishi wa kanisa, kwa hiyo ni cheo. Sasa tukasema tunaongea sasa huduma kulingana na Efeso 4:10 mpaka 12. Lakini kuna huduma nje ya Efeso. Hakuna tu huduma tano, hapana. Kuna huduma nje ya Efeso. Sasa tumeona huduma ya kwanza mtume, tumeelewa ni nani. Lakini tuko katika huduma ya pili, tumeongea nabii, na katika nabii tunasema tuongelea mambo tano. Nabii ni nani? Nabii ni mtu ananena kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Lakini nikamwambia kuna aina tatu ya manabii: manabii wa Mungu, manabii wa shetani na manabii wa watu. Lakini sasa tunaingia katika point kujua kazi ya nabii. Ni kazi inampatia mtu jina. Nakwambia nabii ana kazi nne. Na kazi ya kwanza ya nabii anaitwa muonaji, anaona. Yeye anaona problem, anaziona kabisa. Lakini kama unataka kuziona zaidi, lazima ukuwe na sifa ya Yeremia 33 mstari wa 3, mumwite naye ataitika. Uwe na muda mwingi na Mungu kuliko kuwa na muda mwingi na watu. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.